Mandago, Cha kwanza mimi ni kuombe tu usiweze kukata tamaa katika hili au katika mazoezi ambayo tulikuwa tunayafanya.
Naam.
Tunajua wazi kwamba eneo ambalo tulikuwa tuna plani kuanza kufanyia mazoezi tumekwisha fukuzwa. Lakini kwa kuwa tayari tumekwisha anza, hakuna kitu kitakachoharibika. Mimi nitajua sehemu gani ambapo tutaiandaa kwa ajili ya kuanza kufanyia mazoezi. Kwa sababu unajua hata kama tutakosa kabisa sehemu ya kufanyia mazoezi, hata nyumbani kwangu tutafanya mazoezi na kitaeleweka. Mimi ninajua wazi kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zitaendelea kuja. Unajua asilimia kubwa ya watu wengi, hasa hasa sisi kama wasanii ambao tunaoanza, inaonekana kama vile tunaupoteza muda. Lakini kwa kweli tunavyoanza hatupotezi muda, ila tunawekeza. Unajua ni wanaume wachache sana sana wanaoweza kuthubutu kuwaruhusu wake zao kuja kufanya hii kazi ya sanaa, kwa sababu asilimia kubwa wanaamini sanaa ni uhuni. Lakini sanaa sio uhuni. Sanaa ni kazi kama kazi zingine. Ndio maana leo tunaona kuna wachezaji wa mpira, kuna waimbaji Bongo Flava, kuna wafinyanzi, hao wote ni wasanii. Lakini pia tukiachana na hawa, si kuna watu wanaimba kwaya mle ndani hakuna malaya?
Wamo.
Lakini si hapa nje kuna watu ambao hawafanyi sanaa yoyote ile, kwani hakuna malaya?
Wengi zaidi.
Kuna watu mimi naamini kwamba ni wahuni, lakini sio wasanii. Ila uhuni ni hulka ya mtu mmoja mmoja na tabia zake. Japo sasa kwa sababu tu huenda kuna baadhi, kwa sababu tunachokifanya sisi tunajaribu kuelimisha kitu kupitia mavazi ya mwanamke muhuni, basi ndo tunavishwa sisi kuwa kama vile wahuni, lakini sio uhuni, ni kazi. Ndio maana leo hao wanakaa kwenye TV wanamsifia labda tuseme Diamond, wanamsifia Helen Wolper. Kwa nini? Kwa sababu anaifanya kazi ya sanaa. Kazi yetu kubwa sisi ni kuelimisha jamii kupitia sanaa yetu tunaifanya. Kwa hiyo mimi niwaombe tu, hata wewe pamoja na mke wako na wasanii wengine ambao wamejitokeza kuja kushirikiana pamoja na sisi, msikate tamaa.
Sawa sawa sawa.
Ninajua kwamba kuna baadhi ya watu wanajaribu kupita kwa msanii mmoja mmoja kuweza kumkatisha tamaa.
Ndio. Hilo lipo. Kwa sababu bana, imefika sehemu watu wazima kabisa wapo kwenye mafamilia zao kule, wamenifuata mimi na kunieleza maneno yenye uchungu kwa ndani yake kwamba eti umemruhusu mkeo kwenda kuigiza, hakika hutotoa mtu mle, yule mtu atakuwa kahaba, atakuwa danguro kwa sababu ya kumruhusu kwenyeji kwenda kuigiza. Lakini mimi kama mimi, ndugu yangu, napenda sana mke wangu awe msanii kwa sababu mimi pia ni msanii.
Mdogo wangu,
Naam, naam.
Sanaa ni kazi, lakini pia sanaa ni ajira. Najua kabisa wazi kwamba sasa hivi tunafanya sanaa haijaanza kukulipa, ila lazima uwekeze muda wako wa ziada ili baadaye ije kuzalie matunda. Unajua hawa wasanii ambao tunaowaona, hakuna msanii tu aliyetokea kuwa mkubwa. Kila mmoja ameanzia chini akapanda juu. Ndio iko hivyo. Yaani ni lazima upambane huku chini ili uweze kufikia malengo yako. Kwa hiyo tusije tu tukamuona mtu tunamsifia moja kwa moja kwamba fulani mbona yuko na mafanikio, alianzia huku chini. Huku ndo chini ambako tunakotengeneza msingi wa huyu msanii wanaomsifia leo.
Mimi nakuelewa sana. Kuelewa sana. Na ninatamani utufikishe pale unapohitaji kutufikisha. Mimi na mke wangu na kuahidi hatutoiacha sanaa, na nipo tayari kukabiliana na changamoto zozote zile.
Lakini tu pia mimi nikuambie kitu kimoja. Hata wasanii ambao mnaoona kwenye TV ni wasanii wanaotoka humu humu kwetu, kwenye mikoani kwetu huku. Unajua kuna baadhi ya watu wamekalili vibaya. Kama yule kijana aliyekuwa anazungumza pale kwamba huku kijijini kazi yao kubwa ni kulima, sanaa ni Dar es Salaam. Sio kweli. Yaani kiukweli wale wasanii waliopo Dar es Salaam nao wametoka huku huku tuliko sisi, ni wa mikoani. Ila wameenda Dar es Salaam kwa sababu maisha yao wanaendeshea asilimia kubwa wakiwa Dar es Salaam. Na wameenda Dar es Salaam kwa sababu wamefuata mafanikio. Kuna kazi za matangazo na zingine nyingi. Ndio kitu kinachowafanya wao wasogee karibu na masoko yalipo kule Dar es Salaam. Lakini ukiangalia wametokea wapi? Wametokea kwetu.
Ndio.
Sasa kwa nini wao wamefanikiwa na sisi tushindwe kufanikiwa?
Asije akatokea mtu yeyote akawakatisha tamaa kuambia sanaa haifanyiki huku mikoani. Sanaa inafanyika mikoani. Dar es Salaam tunafata mafanikio tu.